Kama mnavyofahamu, hii reli yetu ya kutoka Dar es Salaam kuja Moshi mpaka Arusha iliacha kufanya kazi toka 2007, miaka mingi sana iliyopita. Na sasa hivi kutoka 2018 tumeanza ukarabati mkubwa sana wa kuhakikisha reli yetu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha inafika bila shida yoyote. Na hapa napoongea na ninyi tayari tunazo safari za karibu kila siku za kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kwa njia ya treni. Usafiri ambao umepokelewa kwa furaha na shangwe kubwa na wananchi, hasa wanaokaa maeneo ya huko kaskazini. Leo nimekuja kukagua kipande cha kutoka Moshi mpaka Arusha ambacho kimekuwa kikiendelea na matengenezo mbalimbali. Taarifa ya watendaji wa hapa TRC inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea kufanyika na wamekuwa na changamoto ya hapa na pale, na moja kati ya changamoto ni kupata mbao kwa ajili ya viungo vya reli. Nimesikitishwa kidogo na hiyo changamoto kwa sababu kiuhakika kabisa hatutakiwi kwa nchi yetu ya Tanzania kueleza mbao kama changamoto. Ni kitu cha aibu. Mbao zipo za kutosha, ni nyingi, ni kiasi cha kuomba kibali kutoka kwa wahusika tuweze kuvuna mbao kwa ajili ya kutengeneza miundombinu yetu ya reli. Hii ni miundombinu ambayo wananchi wamekuwa wakiisubiri miaka mingi sana. Na juzi hapa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitupa maelekezo wizara, lakini na shirika la reli kwamba tuhakikishe ndani ya mwezi mmoja hiki kipande cha kutoka Moshi kwenda Arusha kinafanya kazi. Nimekuja kuangalia utayari wetu wa kuhakikisha kwamba hiki kipande kinafanya kazi ndani ya mwezi mmoja. Ninajua kuna changamoto ndogo ndogo ambazo ni za kikweli za ajira. Tuko kwenye utaratibu za mwisho kabisa za kuhakikisha kibali kinapatikana kwa ajili ya kuajiri watu wa kulinda reli yetu. Hii reli inatakiwa ilindwe. Hii reli ilipata hujuma nyingi sana. Hii reli ilihujumiwa kwa miaka yote hiyo ambayo ilikuwa haifanyi kazi. Na sasa tunatafuta vijana ambao watakuwa wanalinda reli. Tunatengeneza wataalamu wachache kabisa ambao zile vituo vya kukagulia treni vile watavilinda na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa treni zetu. Lakini nitoe maelekezo kwa wenzangu wa shirika la reli. Ninajua wameomba kibali. Wameomba kibali TFS, Wizara ya Maliasili na Utalii, cha kuomba kuvuna mbao maalum kama hizi mnazoziona kwa ajili ya kufanya nini ile wanaita sehemu ya maungio ya treni. Wafanye haraka sana, na ndani ya wiki moja mimi nipate mrejesho wa majibu ya wizara, wafuatilie ili tuweze kuchukua hatua nyingine za kipekee kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja kama Mheshimiwa Rais alivyoongea, hii treni inafanya kazi. Tunahitaji tuwahudumie wananchi, wananchi ambao wanatutegemea kuwahudumia. Lakini pia nitoe wito sasa kwa wananchi. Hii reli imekuwa ikihujumiwa sana. Hii reli imekuwa ikipata hujuma mbalimbali kutoka kwa watu wabaya ambao hawaitakii mema nchi yetu. Hii reli kuna kipindi cha nyuma kama mwezi mmoja na nusu uliopita tulisikia taarifa za watu wanalegeza vyuma. Sijui ni kwa lengo gani. Sijui ni kwa lengo la kuhakikisha treni inapinduka au lengo la kuhakikisha watu wanakufa. Kwa sababu ukiweza kufanya hujuma kama hiyo eti kwa sababu tu wewe na mabasi yako manne matano, huo ni uuaji. Natoa wito kwa wananchi. Kwanza wote kabisa kwa pamoja tuulinde reli yetu, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vifanye ukaguzi wa mara kwa mara wakishirikiana na TRC kuhakikisha kwamba hujuma kama hizo hazitokei kabisa. Ukihujumu au ukilegeza reli, maana yake sio kwamba tu unaiangusha reli, unaua na watu au unapoteza mali za watu kupitia treni yetu ya mizigo. Ninawaomba sana pia wahakikishe wafanye shughuli za kibinadamu kando kando ya reli. Masuala ya kulima, masuala ya kupitisha mifugo na kadhalika kando kando ya reli, ona kama vile unaenda kuua tembo na kuchukua meno yake. Ni nyara ya taifa, hii haitakiwi isogelewe hata kidogo. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Tunaendelea kufanya kazi, lakini ndani ya wiki tatu nimewaambia hawa watu wa TRC mimi nakuja kupanda treni iende kutoka Moshi mpaka Arusha ili tujiandae na kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja kama maelekezo ya Rais, hii treni inaanza kufanya kazi ya kuhudumia wananchi kutoka Dar es Salaam, Moshi mpaka Arusha. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.